자, 저와 여러분들이 다른 길이 없습니다.
Sisi hatuna njia nyingine jamani, mimi na ninyi.
말씀 들어야 돼요.
Lazima tusikilize neno la Mungu.
선교사님이 맨날 똑같은 이야기 하는 것 같지만은 날마다 틀리잖아.
Ni kama missionary anaongea kila siku kitu kile kile, lakini si tofauti.
여러분, 우갈리 날마다 먹죠?
Jamani, ninyi si mnakula ugali kila siku?
어?
Eh?
그래도 맛있지?
Pamoja na hayo si mtamu.
Bwana asifiwe. 이 그리스도의 말씀을 날마다 이렇게 듣는데 뭔가 이게 틀린 거예요.
Ingawa nasikia neno la Kristo kila siku, lakini kuna kitu tofauti nakipata kila siku.
나도 모르게 영혼의 양식이 되는 거예요.
Kinakuwa chakula changu cha roho yangu bila hata mimi mwenyewe kujua wakati.
내가 살아난다니까.
Mimi nakuwa hai, napona wakati ule.
영혼이 살아난다니까.
Roho yangu inapona, inakuwa hai wakati ule.
Bwana asifiwe. 예. Imani chanzo chake ni kusikia. Kusikia huja kwa neno la Kristo.
Kristo.
그러나 하나님 앞에 요즘에 감사하더라니까.
Mimi siku hizi namshukuru sana Mungu.
말씀 잘 듣는지 안 듣는지 내가 좀 이렇게 느낄 수 있거든요.
Naweza kuhisi katikati ya nani anasikia neno la Mungu sawa sawa na nani asikilize sawa sawa eti.
근데 요즘에 보니까
Lakini siku hizi nikiangalia
이 말씀 듣는 귀가 좀 열린 것 같아.
naona kama vile masikio yenu ya kusikiliza neno la Mungu yameanza kufunguliwa.
아니, 말씀 이게 중요한 거구나.
Neno la Mungu ni la muhimu namna hiyo kumbe.
이 말씀 잡고 일주일 동안 계속해서 기도하는 이게 중요한 거구나.
Kumbe ni muhimu kama neno la Mungu na kuomba Mungu kwa wiki nzima.
이 깨달은 사람이 지금 많이 나오고 있는 것 같아요.
Sasa hivi watu wengi wanaogundua wameanza kutokea.
그래서 하나님 앞에 내가 감사하다니까.
Kwa mimi namshukuru Mungu kwa kitu hicho nikiona.
이 말씀을 계속해서 듣다 보면은
Ukiendelea kusikiliza na kusikiliza neno hili la Mungu,
하나님이 나에게 보여주시는 길이 보인다 이 말이야.
nitaweza kuona njia ambayo Mungu ananionyesha mimi.
내가 누구인지, 내가 어디서 왔는지, 내가 무엇을 해야 되는지, 내가 어떻게 해야 되는지, 앞으로 내가 어떻게 될 것인지
Mimi ni nani? Mimi nimetoka wapi? Mimi napaswa kufanya kitu gani? Mimi nifanye vipi kitu hicho? Huko mbele mimi nitakuwaje?
길이 보인다니까. 길이.
Njia inaonekanika eti.
Bwana asifiwe. 자, 같이 한번 해봅시다.
Hebu tuseme wote pamoja kitu hichi.
띵.
Ndio. Kila mmoja afanye hivyo.
해봐, 해봐.
Ndio.
옆에 사람 보고 옆에 사람 쳐다보고.
Huku unamwangalia mwenzako, jirani yako anamfanyia hivyo. Ndio.
하나님이 보여주시는 축복의 길이 보인다니까.
Njia ya baraka ambayo Mungu anatuonyesha itaonekana, maana yake ni hiyo.
이 길은 세상의 길하고 틀려요.
Hii njia na njia za huu ulimwengu ni tofauti.
Bwana Yesu asifiwe. 세상의 이런 길은 눈으로 보기에는 굉장히 좋아 보여.
Njia za kihuu ulimwengu kuonekanika kwa macho zinaonekanika vizuri sana.
달콤해 보이고.
Zinaonekana kama tamu sana njia za huu ulimwengu.
그런데 그 안에는 엄청난 사단의 지옥 배경이 깔려 있어요.
Lakini ndani yake kuna background ya shetani na jehanamu imetandazwa kule.
너무 고통스러운 곳이에요.
Ni eneo la machungu sana.
결국은 망하는 거예요.
Ukienda kule unakwenda kuangamia.
하나님의 보여주시는 길로 가면은 영원한 축복을 받는 영원한 행복을 누리는 길이 있다니까.
Nikienda kwenye njia ambayo Mungu anaitaka, nitakwenda kwenye njia ya furaha, njia ya milele.
할렐루야. 세상 거 그거 비교가 안 돼. 이렇게 하나님의 길을 보면은 세상에 비교가 안 돼.
Ukiangalia njia hiyo ya Mungu huwezi kulinganisha na njia za kiulimwengu hata kidogo.
가래도 안 가.
Hata ukiambiwa nenda, hutaenda tena.
Bwana asifiwe. 하나님이 나에게 보여주시는 길,
Njia ambayo Mungu amenionyesha mimi, neno la Mungu hili.
이 말씀, 이 말씀을 내가 딱 집중하는 거예요.
Na kuwa na umakini kwenye hili neno la Mungu.
집중. 이걸 보고 뭐라고 합니까?
Kitu hiki tunaita nini umakini?
기도라고 하잖아.
Tunaita maombi.
뭐 달라, 뭐 달라, 뭐 이거보다도
Zaidi ya kuomba maombi ya kudai hiki kile.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
이 말씀을 막 집중하는 거죠.
Na kuwa na umakini kwenye neno hili la Mungu.
오늘부터 다 다음 주 예배 드릴 때까지 이 말씀 다 붙잡는 거예요. 이게.
Kuanzia leo mpaka Jumapili nitakaposema neno la Mungu na kamata neno hili la Mungu.
그러면 살아나 버린다니까 다.
Mimi nitapona, nitakuwa hai yetu wakati ule.
그러면은 답이 딱 나와.
Kwa namna hiyo jibu litaonekanika eti.
미래에 대한 답이 딱 나와.
Jibu juu ya mbele yangu litatokea, litaonekanika.
자, 보세요.
Angalia.
Yokebed이 계속 날마다 이 말씀을 누리고 있다가
Yokebedi katikati ya kufurahia neno la Mungu kila siku,
이 말씀 잡고 집중하고 있을 때에
wakati amekamata neno la Mungu na alipokuwa na umakini wakati ule,
자기 아들이 죽게 되는 이 엄청난 문제 앞에서 하나님이 길을 보여주시고
Mungu alimuonyesha njia wakati umefika wa yule mtoto wake wa kuuawa.
내가 이걸 어떻게 해야 될지 하나님이 길을 보여주신 거예요.
Mimi nitafanya vipi jambo hili? Mungu alimuonyesha njia, ni mimi nitafanya nini jambo hili? Tayari.
할렐루야. 그러니까 어떻게 했습니까?
Ndio maana alifanyaje?
챌린지.
Aliweza kuchallenge, kutia changamoto.
도전을 한 거야, 이 말이야.
Aliweza kutia changamoto, kuchallenge hiyo hali.
할렐루야. 하나님의 정확한 계획도 안 보이는데,
Hata mapenzi kamili ya Mungu hayaonekaniki.
하나님이 보여주시는 길도 안 보이는데,
Hata njia ambayo Mungu anakuonyesha huioni.
도전하면 어떻게 되겠어요?
Ukichallenge itakuwaje unadhani?
아주 힘 빠지고 못해.
Huwezi, nguvu zitakuishia.
좀 하려고 하다가 못해.
Katikati kujaribu kufanya utashindwa, utaacha.
Bwana asifiwe.
Amen.
이게 너무 중요하단 말이에요.
Hiki kitu ni cha muhimu sana.
서로. 말씀을 들으시기 바랍니다.
Naomba jamani msikilize neno la Mungu.
하나님 말씀으로 축복하신다니까.
Mungu anatubariki kwa neno lake yeye mwenyewe Mungu.
Yokebed이 지금 왜 이스라엘 백성들이 고통을 당하고 있는가?
Sasa hivi kwa nini Waisraeli wapo kwenye maumivu? Yokebedi alikuwa anafahamu.
여기에 대한 답을 얻은 거예요.
Alipata jibu la hilo swali.
왜 하나님을 믿는 하나님의 자녀가 왜 이렇게 어려움을 당하는가?
Kwa nini mtoto wa Mungu anakutwa na magumu namna hii?
답을 얻어야 된다니까.
Lazima nipate jibu mimi.
갈라디아서 3장 29절에 보면은
Ukiangalia Wagalatia 3:29,
우리가 그리스도 안에 있으면, 그리스도의 것이면,
sisi kama ni Wakristo, amen,
Bwana Yesu asifiwe, 우리가 아브라함의 후손이다.
basi sisi ni uzao wa Abrahamu.
아브라함에게 주신 그 축복을 우리가 유업으로 물려받을 그런 존재들이다.
Na zile baraka ambazo Mungu alimwahidia Abraham, sisi ni warithi wa zile ahadi sawa sawa na Abraham.
영적 이스라엘.
Sisi ni Waisraeli kiroho.
야곱이 이름이 이스라엘 되잖아요.
Jina la Yakobo linakuwa Israeli siku moja.
야곱의 12아들을 통해서 이스라엘이 시작된단 말이에요.
Katikati ya wale watoto 12 wa Yakobo, taifa la Israeli lilianza kuna wale eti
영적 이스라엘.
mimi ni Israeli wa kiroho.
Bwana Yesu asifiwe. 우리는 어떤 축복을 받은 존재입니까?
Sisi ni watu ambao tumepata baraka za namna gani?
5가지 축복을 누리고 이 축복을 모든 사람이 볼 수 있도록 세우신 증인이라 이 말이에요.
Sisi ni mashahidi wa kufurahia hizo baraka na kuzionyesha kwa watu wengine baraka hizo tano.
하나님이 직접 말씀으로 약속하셨어요.
Mungu aliahidi baraka hizi moja kwa moja kwa neno lake mwenyewe.
언약적 축복.
Baraka za kiagano.
Bwana Yesu asifiwe. 아브라함을 통해서 모든 이 축복이 흘러갈 수 있는 근원적인 축복.
Baraka za kiasili ambazo kupitia Abraham zinaweza zikashuka na kwenda kwa watu wengine wote.
Bwana Yesu asifiwe. 그리고 아브라함을 이름을 크게 하고 또 네가 큰 민족을 이루고 대표적인 축복.
Anasema nitalifanya jina lako kuwa kubwa na wewe utakuwa taifa hodari, baraka wakilishi.
네 씨로 말미암아 열방이 복을 얻게 되리라 기념비적인 축복.
Kwa uzao wako mataifa yote watabarikiwa, baraka za kikumbukumbu.
너를 축복하는 자에게 축복하고 너를 저주하는 자에게 저주하겠다.
Atakaye kubariki nitambariki, atakaye kulaani nitamlaani.
불가항력적인 축복.
Baraka zisizozuilika.
5가지 축복.
Baraka aina tano hizo.
이 축복을 막 누리는 그런 사람.
Mtu ambaye ana uwezo kufurahia hizo baraka.
할렐루야. 누리면 어떻게 돼요?
Ukifurahia nini kinatokea? Mambo yanakuwaje?
막 차고 넘쳐가지고. 넘치는 거예요.
Baraka zinazidi, zinafurika.
넘쳐가지고.
Zinafurika.
이렇게 넘어가는 거예요.
Zinavuka sehemu nyingine.
이웃집으로, 친구 집으로.
Mpaka nyumba za majirani, mpaka nyumba za marafiki.
요게벳이 아브라함 이야기를 안단 말이에요.
Yokebedi anafahamu habari za Abrahamu eti,
Bwana asifiwe. 그리고 지난주에 우리가 메시지 들었던 요셉 이야기,
na pia habari za Yusufu ambazo tumezisikia kwa wiki hii iliyopita.
CVDIP의 답을 찾았던 이 요셉이 애굽에서 완전히 성공하게 되잖아.
Yusufu ambaye alikuwa amekamata CVDIP, tunaona anashinda kabisa kikamilifu kule Misri.
총리가 됐잖아.
Si alikuwa waziri mkuu siku moja.
근데 이 요셉이 한 가지 못한 게 있어요.
Lakini kuna kitu kimoja ambacho Yusufu alishindwa kukifanya.
렘넌트들에게 이 축복을 전달해야 되는 건데
Hizi baraka alipaswa kuzipeleka kwa Remnant,
렘넌트들에게 전달하지 못한 거예요.
lakini akashindwa kuzirelay na kuzipeleka kwa Remnant hizi baraka Yusufu.
Bwana asifiwe. 그러니까 400년이 지나면서 이 복음이 없어져 버린 거예요.
Ndio maana naona hii injili inapotea mara baada ya ile miaka 400 ya utumwa.
그래서 하나님이 이제 복음을 확 회복시키려고 하나님이 한 가정을 통해서 렘넌트를 허락해요. 무사.
Mungu akamruhusu Remnant mmoja Musa ili arejeshe hii injili mara baada ya kupotea.
남자예요, 남자.
Mtoto wa kiume huyo.
그러니까 사단이 가만히 있겠냐고.
Unadhani shetani angekaa tu pale ametulia anaangalia?
사단이 죽이려고 하는 거예요.
Shetani akapanga mkakati wa kuua watoto wa kiume.
누구를 통해서?
Kupitia nani?
왕을 통해서.
Kupitia mfalme Farao.
왕이 명령하면 죽일 수 있잖아.
Mfalme akiamuru si watauawa.
예수님 당시하고 똑같은 거예요.
Hata nyakati za Yesu ilikuwa vivyo hivyo eti.
Bwana Yesu asifiwe. 예수님 당시에도 애들을 다 죽이라고 그런 거예요.
Hata wakati wa Yesu, za Yesu watoto wa kiume walikuwa wanauawa eti.
사단이 하는 거예요.
Shetani anafanya mambo hayo.
우리 렘넌트들이 너무 중요해.
Remnant wetu hawa ni wa muhimu sana.
응? 이들이 복음 들어가면 안 되는 거야.
Hawa shetani haruhusu injili waingie, hawataki.
사단이 죽이려고 하는 거예요.
Shetani anataka kuwaua.
Bwana Yesu asifiwe. 이상한 거 먹이고,
Anawalisha vitu vya ajabu.
이상한 거 보게 만들고,
Anawafanya waangalie vitu vingine vya ajabu huko.
이상한 거 듣게 만들고, 이상한 거 체험하게 해서
Anawafanya wasikie vitu vya ajabu huko mtaani. Anawafanya wapate uzoefu wa ajabu huko nje.
복음 전혀 모르고 못 누리는 사람
Wawe watu ambao hawafahamu injili kabisa yote.
이렇게 만들고 죽이려고 한다니까.
Anatengeneza hivyo ili aende akawaangamize na kuwaua siku moja.
사단은 지금도 역사하고 있어요.
Hata sasa hivi shetani anafanya kazi.
사단은 지옥에 갇힐 때까지 역사하고 있다니까.
Mpaka atakapokwenda jehanamu shetani anafanya kazi.
예수 이름으로 사단을 우리는 결박할 수 있습니다.
Tunaweza kumfunga shetani kwa jina la Yesu.
조금 이따 또 온다니까.
Atakuja tena hata kama akiondoka.
왜?
Kwa nini?
이게 영적인 존재라.
Huyu jamaa ni kitu cha kiroho yeye.
Bwana Yesu asifiwe. 깨어 있어야 되고, 기도.
Lazima tuwe macho sisi kwa maombi.
요셉이, 자, 하나님은 이 언약을 전달하기를 원하는데,
Mungu anatamani kulipeleka agano hili kwa kizazi kingine.
이 언약의 흐름을 전달하기를 원하는데 이걸 못했다 이 말이야.
Mungu anataka lipeleke ili agano sehemu nyingine, huu mkondo, lakini shetani anafanya kazi kuzuia kitu hicho.
그러니까 하나님이 지금 이스라엘 백성들을 고통 속에 지금 버려둔 거야.
Ndio maana Mungu sasa hivi amewaacha Waisraeli katikati ya maumivu na machungu.
Bwana Yesu asifiwe. 우리도 또 마찬가지예요.
Hata sisi vivyo hivyo.
우리도 빨리 회복을 하지 못하면은 계속 고통 속에 있어야 돼요.
Hata sisi tusiporejesha mambo hayo haraka, lazima tuwe katikati ya machungu na maumivu pale.
자, 그러면은 자, 지금
Sasa
이스라엘 백성을 향한 하나님의 절대 계획이 뭐냐?
hivi mapenzi kamili ya Mungu yanayoelekea Waisraeli yatakuwa ni yepi sasa?
출애굽하는 거예요. 출애굽.
Kutoka kule Misri.
출애굽.
Kutoka Misri.
다른 것으로는 절대로 그 애굽에서 빠져나올 수 있는 길이 없어요.
Kwa namna nyingine hakuna njia nyingine yote ya wao kutoka kule Misri.
이스라엘 모든 백성들이 다 빠져나오려면은 깨달아야 되는 거야, 하나.
Ili Waisraeli wote waweze kutoka huko lazima wagundue kitu kimoja.
피의 비밀.
Damu.
Bwana Yesu asifiwe. 예수 그리스도의 십자가.
Msalaba wa Yesu Kristo.
할렐루야. 희생제사.
Dhabihu ya kuteketeza.
Bwana Yesu asifiwe. 이 피의 이 비밀을 모르고는 절대 빠져나올 수 없는 거예요.
Bila kufahamu siri ya damu hii huwezi kutoka huko kabisa.
애굽의 모든 우상을 다 꺾고 피 발랐을 때 다 빠져나올 수 있을 거예요.
Walipoangamiza sanamu zote na kupaka damu waliweza kutoka kule Misri.
예수 그리스도의 죽으심이 아니고는 나는 사단의 손에서 빠져나올 수 없다.
Bila kifo kile cha Yesu siwezi kutoka mimi kwenye mikono ya shetani. Ni hivyo.
오직 예수 그리스도.
Yesu Kristo pekee.
Bwana Yesu asifiwe. 그렇게 해서 하나님이 광야에서 두게 하시죠.
Kwa Mungu alifanya vitu viwili kule jangwani kwa namna hiyo.
40년 동안,
Miaka 40.
40년 동안.
Miaka 40.
여기서 40년 동안 하나님은 렘넌트들을 준비하신 거예요.
Kwa miaka 40 Mungu aliwaandaa remnant hapa.
왜 그러냐면은
Kwa nini?
지금 어른들은 너무 힘들어.
Sasa hivi watu wazima tayari wana mazingira magumu.
애굽에서 빠져나왔어.
Wameshatoka Misri.
이제는 노예에서 신분이 바뀌었어.
Sasa hivi cheo chao kimeshatoka kule kwenye kuwa watumwa tayari.
그런데 이 마음과 생각은 그대로 있는 거야.
Lakini mioyo na mawazo yao iko hivyo hivyo kama walivyokuwa kule Misri.
영적 상태는 그대로인 거야.
Hali zao za kiroho wamekuja nazo hivyo hivyo kama walivyokuwa kule Misri.
그래가지고는 가나안을 정복을 할 수가 없어요. 그런 상태로는.
Kwa namna hiyo watu wa namna hiyo hawawezi kushinda Kanaani.
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 하나님이 렘넌트를 준비하신 거예요.
Kwa Mungu akaandaa remnant wakati ule.
Kumbukumbu la Torati 여기에 보면 잘 나와 있잖아.
Ukiangalia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati kinaelezea vizuri kitu hiki.
Remnant.
Remnant.
이 렘넌트들을 자 어떻게 하나님이 세우셨냐?
Mungu aliwaimarishaje hawa remnant?
40년 동안
Kwa miaka 40
세 절기에 대해서 각인시킨 거예요.
aliweka uchapaji wa zile sikukuu tatu:
유월절,
Pasaka,
오순절, 수장절.
Pentekoste, mavuno.
유월절은 구원,
Pasaka ni wokovu.
오순절은
Pentekoste
하나님의 능력,
uweza wa Mungu.
수장절은 우리가 미래에 들어갈 천국.
Mavuno ile mbingu ambayo sisi tutaiendea.
다른 길이 없어요.
Hakuna njia nyingine.
그리스도,
Kristo.
성막.
Hema hema.
이 성막 안에는 여러 가지 막 기구들이 많이 있어요.
Ndani ya mahema kulikuwa kuna vitu vingi, kuna tools za aina mbalimbali.
그게 전부 다 뭘 이야기하고 있느냐?
Na kati hivyo vitu vyote vinaelezea kitu gani?
그리스도.
Vinaelezea Kristo vitu hivyo vyote.
그리고 언약궤.
Na pia sanduku la agano.
그래서 이 모든 게 그리스도를 이야기하고 있다니까.
Kwa mambo yote yanamuelezea Kristo.
그리스도로 각인 뿌리 체질.
Kupata uchapaji mizizi na tabia kwa namna ya Kristo.
우리 렘넌트들이 그리스도로 각인 뿌리 체질을 해야 됩니다.
Na watu wetu hawa lazima wapate uchapaji mizizi na tabia kwa namna ya Kristo.
그래야 약속의 땅 가나안을 정복할 수 있는 거예요.
Kwa namna hiyo wanaweza wakashinda nchi ya ahadi, ardhi ya ahadi hii Kanaani.
Bwana Yesu asifiwe. 이 세상을 정복하고 살릴 수 있게 되는 거예요.
Wataweza kuushinda ulimwengu na kuuokoa ulimwengu kwa namna hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
그 요 말씀 굉장히 중요하다니까.
Neno la Mungu hili hapa ni la muhimu sana.
요 우리 어머니들은 요 말씀 크게 암송해야 되고.
Kina mama lazima mkariri hili andiko mwenalo.
Bwana Yesu asifiwe. 이거 하나님의 절대 계획이라니까.
Mapenzi kamili ya Mungu haya.
자, 마지막으로 세 번째.
Namba 3 ya mwisho.
그래서 모세는 이제 어떤 여정을 가게 됐습니까?
Ndio naona Musa anakwenda kwenye safari ipi sasa?
하나님의 절대 계획 속에 왕궁에서 살은 거예요.
Kwa akaenda katikati mapenzi kamili ya Mungu, akaenda kuishi kule ikulu.
여기서 40년 동안 살은 거예요.
Akaishi hapa miaka 40 kule ikulu kwa Farao.
왕궁에서. 여기서 세상 문화를 배운 거야.
Alijifunza hapa utamaduni wa ulimwengu.
공부를 했대, 말 공부를.
Maana kinini? Alikwenda shule, alisoma.
공부 잘해야 돼.
Lazima usome vizuri wewe.
세상에 있는 이런 모든 것들을 공부해야 되잖아.
Mambo ya ulimwengu tunapaswa kuyasoma.
Kwa hiyo kuna masomo mengi mbalimbali, shule ya msingi na sekondari tofauti, advance tofauti, 또 chuo kikuu ni tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
공부를 하는 거, 공부를 해야 돼.
Lazima usome wakati fulani vitu hivyo.
공부가 그런데 목적은 아니야.
Lakini lengo sio kusoma na kufahamu vitu hivyo mwisho wa siku.
그 당시에 대학이 있었어, 대학.
Kwenye zile nyakati, kwenye zile enzi kulikuwepo na chuo kikuu hapa Misri.
Bwana Yesu asifiwe. 그런데 거기서 하나님의 말씀을 배우고 영적인 지식을 배우고 이런 거는 못 배웠어.
Lakini sio eneo la kujifunza neno la Mungu na mambo ya kiroho. Hakujifunza vitu hivyo huko hivyo.
그런데 모세는 어머니를 통해서 미리 알고 있었다 이 말이요.
Lakini Musa kupitia mama yake nini kwamba alikuwa anafahamu tayari mambo haya. Musa alikuwa anajua
영적 지식.
maarifa ya kiroho
어렸을 때는 기초.
tangu udogo wake, tangu utoto wake, msingi mama huyu.
엄마가 해야 돼, 엄마가. Bwana Yesu asifiwe. 그래서 내가 지난주에 여기 저 사모님이 그림 그리고 우리 폼 4, 폼 2 막 애들하고 그림 그려가지고 저 유치원 교실 만들어놨잖아요.
Maana kipindi kile mamissionari na watu na wanafunzi na watu wa form 2 walitengeneza darasa pale la chekechea, walichora vizuri, si ndio?
지난주에 의자하고 테이블하고 50개를 맞췄다니까.
Wiki iliyopita tumeshatafuta viti na meza kama 50 hivi.
완전 좋은 걸로.
Ni vizuri sana.
요거 만든 회사에서 만든다.
Kampuni ambayo imetengeneza hivi
40년 동안 최고의 학문을 배운 거예요.
kwa akajifunza elimu kubwa kabisa kuliko zote miaka 40 Musa.
그리고 자, 하나님은 무사를 미디안으로 이렇게 빼냈어요.
Alafu Mungu akamtoa Musa akampeleka Midiani
40년 동안.
miaka 40 pia.
여기서 어머니에게 들었던 그 복음이 아직까지 내 것이 안 됐어요.
Ile injili ambayo ilikuwa imesema kwa mama yake hapa mwanzoni ilikuwa bado haijawa ya kwake, ilikuwa bado haijawa ya kwangu.
지식으로만 가지고 안 된다 이 말이에요.
Maana yake ni nini? Kwa kuwa tuna vitu hivi kimaarifa haiwezekaniki kwa kufahamu tu juu juu.
실제로 하나님과 함께하는 비밀을 누리는 이런 체질을 준비한 거예요.
Akaandaa tabia yake ya kufurahia hii siri ya kuwa pamoja na Mungu Musa wakati huo.
중요한 사명을 위해서 준비한 거야.
Akajiandaa kwa ajili ya mission fulani ya muhimu.
각인 뿌리 체질 준비한 거예요.
Akaandaa uchapaji wake, mizizi na tabia.
Bwana asifiwe. 그리고 현장으로 보내지잖아요.
Alafu anakwenda shamba la Bwana.
거기가 바로 장관이었어. 장관이 광야였다고.
Huko kulikuwa ni jangwani.
여기서 40년
Huko miaka 40.
하나님 앞에 이제 쓰임받는 그런 삶을 살았던 거예요.
Akaishi maisha ya kutumika mbele za Mungu sasa.
하나님이 주신 미션을 이루는 삶을 살은 거예요.
Akaishi maisha ya kutimiliza mission ya Mungu.
여러분들을 하나님이 준비하는 거예요.
Mungu anawaandaa ninyi
할렐루야. 진짜 하나님이 쓰시기 위해서.
kwa ajili ya kuwatumia kweli ninyi.
때가 되면 여러분들의 미션이 뭔지 하나님이 알게 해주신다니까.
Muda ukifika Mungu atajulisha ninyi missions zenu ni zipi.
자, 그래서 마지막으로
Sehemu ya mwisho.
걱정하지 말고 오늘부터 여러분들이 하나님이 나에게 주시는 말씀이 무엇인가.
Usiogope, kuanzia leo tujiulize, Mungu amenipa mimi neno gani? Neno la Mungu ambalo mimi nimelipata ni neno gani? Jiulize hilo swali.
말씀을 많이 듣잖아요. 오늘 내가 또 한 시간 정도 이야기하잖아.
Simesikia maneno mengi ya Mungu, hata leo simesikia neno la Mungu saa zima.
다 기억할 수는 없어.
Siwezi kukumbuka yote hayo yote.
근데 오늘 이 말씀을 들으면서 내게 탁탁 부딪히는 말씀 있잖아.
Lakini wakati nasikia neno la Mungu leo, kuna neno la Mungu ambalo limenigusa mimi lipo.
요렇게 단어를 하나씩 딱 찾아내란 말이야.
Unatafuta msamiati moja huo, tafuta msamiati moja moja kama hivyo.
알았죠?
Umeelewa eh?
이 운동이 일어나야 돼, 교회 안에서.
Lazima hizi harakati zitokee ndani ya kanisa.
니는 오늘 어떤 단어를 잡았니?
Wewe umekamata msamiati gani kwa mfano?
나는 maandalizi를 잡았어.
Mimi nimekamata maandazi, maandalizi.
니는 어떤 단어를 잡았어?
Wewe umekamata neno gani?
Bwana Yesu asifiwe. 그래 이제 서로 이렇게 들을 때
Baada ya hapo mnaposikiliza,
그걸 뭐 포럼이라고 하잖아. 포럼.
Kitu hicho tunaita forum, si ndio?
포럼 하라고 그랬더니 메시지를 하고 있어.
Nimewaambia mtoe forum alafu watu mnatoa message badala ya kutoa forum.
지가 설교를 하고 있다니까.
Mtu anaambiwa atoe forum anaanza kuhubiri.
설교를 하지 말고, 아, 나는 오늘 이거 붙잡았어.
Usihubiri bwana. Mimi leo nimekamata kitu hichi.
니는 어떤 거 붙잡았니?
Wewe umekamata kitu gani?
서로 이렇게 하면서 끼용 한다니까. 거기서 뭐 온다니까. 불이 튄다니까.
Mnafanya kwa nini? Kwa nini? Moto unalipuka kule, unashika kidogo.
영적인 불이 팡 튀어요.
Moto wa kiroho unalipuka kule.
난 도전 받는다니까.
Mimi napata challenge fulani, changamoto.
야, 저 깨달았구나.
Kumbe amekamata vile huyo.
나도 깨달아야지.
Na mimi lazima nikamate.
나도 붙잡아야지.
Lazima nikamate na mimi.
이걸 보고 뭐라고 하냐면은
Kitu hichi tunaita nini?
영어인데 editing.
Kiroho tunaita, Kiingereza tunaita editing.
Bwana Yesu asifiwe. 뭐 많이 있는데 내게 주시는 말씀을 딱 내가 찾는 거야.
Ingawa kuna vitu vingi vipo. Nakamata neno ambalo nimepewa mimi, ambalo limekuja kwangu mimi.
Bwana Yesu asifiwe. 이걸 하라고.
Kitu hicho kimoja.
날마다 하면 좋고
Kila siku ukifanya itakuwa nzuri labda.
날마다 안 되면은 주일만이라도 해야 되는 거예요.
Kama ni kila siku basi hata Jumapili basi.
Bwana asifiwe. 요걸 계속 이렇게 하다 보면은 이거잖아, 이거.
Ukiendelea kufanya hivyo na hivyo, si kitu hichi.
Bwana asifiwe. 요렇게 하다 보면은
Ukiendelea kufanya hivyo,
하나님의 계획이 나온다고요.
mapenzi ya Mungu yataonekana.
길이 보인다는 길이.
Njia itaonekanika.
길이 보이는 거예요, 이거.
Njia itaonekanika.
내가 어떻게 해야 될지.
Mimi nifanyeje?
그러면은 이제 미래를 디자인하는 거야.
Utaweza kwenda kwenye kudesign hiyo mbele inayokuja, future.
미래
Future, mbele.
디자인.
Utaweza kudesign.
그러니까 이 디자인과 이 planning, 이게 바로 이 말씀에서 나오는
Kwa kudesign kuna kuplani, kunatoka kwenye neno la Mungu.
거예요. 어렵게 생각하지 마시고요.
Usiwaze kwa namna ngumu.
매주일 말씀 들으면서 내게 주신 말씀을 여러분들이 탁탁 붙잡는 훈련을 하라고요.
Muwe na mafunzo ya kukamata neno na neno la Mungu ambalo mmelikamata kila Jumapili mnaposikia neno la Mungu.
Bwana asifiwe. 그걸 자꾸 기도하면 하나님의 계획이 보여.
Mkikamata na kuomba kitu hicho, mapenzi ya Mungu yataonekanika.
그게 길이야, 길.
Hiyo ndio njia.
Bwana Yesu asifiwe. 그러면은 나의 미래를 하나님이 어떻게 디자인하고 계시는지가 보인다니까.
Kwa hiyo naweza nikaona hivi Mungu anaiandaaje future yangu, nitaona wakati ule.
다른 길이 없다.
Hakuna njia nyingine.
말씀.
Neno la Mungu.
하나님은 말씀으로 우리를 축복하신다.
Mungu atubariki sisi kwa neno lake.
말씀을 editing해라.
Lazima nifanye editing ya neno la Mungu.
그 말씀 붙잡고 집중해라.
Niwe na umakini, niwe umakini kwenye neno la Mungu ambalo nimelikamata.
도전해라.
Niweze kuchallenge changamoto ya neno la Mungu.
하나님의 계획이 나오잖아.
Mapenzi ya Mungu yakionekana, una challenge hayo.
도전. 하나님의 큰 축복이 함께 하시는 여러분 되시기 바랍니다.
Naomba mwa watu mtapata baraka kubwa za Mungu.
하나님 감사합니다.
Mungu ninakushukuru.
이 말씀을 듣는 모든 성도들에게 이 말씀이 그대로 성취되는 응답을 허락하여 주시옵소서.
Mungu naomba ukaruhusu majibu ambayo yatatendeka sawa sawa na neno lako kwa washirika wote kwa neno lako hili la leo.
이들을 통해서 탄자니아와 아프리카 전역과 전 세계가 살아나는 역사 일어날 수 있도록 인도하여 주시옵소서.
Mungu atuongoze kupitia haya Tanzania, Afrika na ulimwengu wote ukaweze kupona na kuwa hai.
감사드리며 예수님의 이름으로 기도하옵나이다.
Nimeomba nikishukuru katika jina la Yesu.
아멘.
Amen.